Shoga yangu, tumeisha wazima wazima.
Hebu acha masiara bwana. Mbona unakuwa mambo ya kitoto wewe?
Wewe takulamba makofi. Mbavu. Sasa mbona umesimama sasa?
Nimechoka.
Aliyetoa wazo la kusimama katikati ya safari ni nani?
Hata kama. Nimesahau.
Usinitanie wewe. Unajua nimelipa shilingi 2000 ya boda.
Si umetoa buku na mimi nimetoa buku.
50 kwa 50 hiyo inajulikana, iko wazi tu hiyo.
Sasa kumbe.
Acha masiala basi. Sasa unasahauje njia? Yaani kwa kaka yako unasahau njia kweli?
Nakutania lakini
Ah, toka bana.
Nisubiri sasa, mbona unaniacha?
Ah, nenda bwana huko.
Sasa mbona unaniacha? Nisubiri.
Ah, nenda zako. Kila mimi ushaniharibia, ushankata mudi.
Nisubiri bana.
Nikuulize kitu. Ina maana tumepanga safari kutoka huko tulikotoka mpaka hapa. Hujampigia simu maana?
Kwa hiyo angetaka kutusubiri au? Si mtu yuko na biashara zake atakuja.
Una mambo ya ajabu sana.
Gonga na wewe, mimi nimechoka.
Tumuulize huyu jamaa ambaye alikuwa ametoka hapa. Ngoja aje, maana kaenda uani, sijui kaenda wapi, mimi hata sielewi.
Sawa.
Naona unakula pipi peke yako tu.
Pia nyie moja. Nataka tukatiane. Wewe mwanaume kweli?
Sawa tu. Kuna vitu vya kuweka benki na kuna vitu vya kuweka akilini.
Kipi umeweka akilini, kipi unacho benki?
Pesa, rasilimali.
Ndio umeweka benki? Kwa pesa gani?
Yaani ikifika saa 5:30 kaka yako kama hajaja tunaondoka nyumbani.
Kwa unanitisha au?
Sio nakutisha, na uombe tu huyu jamaa wa ukuani aje atuambie kama kaka yako yupo. Hapo itakuwa nusra. Ila tofauti na hivyo, nauli utalipa wewe mwenyewe kwa sababu hujui ile buku nimepata wapi.
Wewe unajua mimi nilipopata ile buku? Hapa ngoma draw. Kama kubaki tutabaki wote.
Ngoja tumsubiri, labda tutapata jibu sahihi.
Kuwa tu mpole.
Kaka samani. Oya kaka.
Sema. Kwanza kabisa mmenipita hapa. Mimi natoka ndani, hamjanisalimia wala nini. Mmeanza kugonga mlango hapo. Haya, niambie unataka nini?
Kaka, habari yako?
Salama dada. Mzima wewe?
Mzima. Samani. Eti huyu kaka chumba hiki hapa yupo au ametoka?
Ah, huyu bwana ana mizunguko yake kwa kweli. Maana akitoka hapa kurudi kwake muda mwingine haeleweki, mara usiku, mara mchana.
Oh. Aisee.
Sasa cha kusaidia, labda mpumzike ndani. Ila sasa na masharti yangu, wewe ndo uingie ndani, huyu jamaa atabaki nje.
Masharti gani?
Kashakuja mzee wa mawazo, ngoja niingie ndani.
Kwanza kabisa karibuni sana.
Asante, asante bwana shemeji.
Nilipata ujio wenu kwamba mtafika siku ya leo, maanake jana sikuwaona kwenye Idi. Lakini sasa nimestaajabishwa na mwenendo wa mdogo wangu jinsi alivyo.
Mbona kavaa kapendeza? Eti bwana shemeji. Au anaonekana kama vampire? Anakula vizuri. Mke wangu. Hauli ukashiba? Eh? Haulali vizuri?
Yaani stara anayezungumzia hapa sio kupendeza. Yaani cheki jinsi alivyo. Nywele ziko wazi. Yaani anaonekana mwanamke wa hovyo kabisa huko mtaani.
Kaka.
Ndio maana mlipofika mimi nilitamaki. Sio nianze Bwana Yesu asifiwe, sio asalamu alaykum. Na siku zote mwanamke anakaa kwenye mwenendo wa mwanaume. Na wewe mwanaume ni mchunga kama Mwenyezi Mungu alivyosema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kila mmoja wenu ni mwenye kuulizwa kwa kile alichokichunga. Sasa mimi mdogo wangu nilimlea katika mazingira ya kidini. Sasa kuwa na wewe tu tayari kashabadilika. Na wewe narudi kwako.
Bwana shemeji, nahisi tumbo linaniuma. Naomba unielekeze choo kiko sehemu gani?
Subiri kwanza. Ni mwanaume gani mcheki? Katakata vibwezi wenyewe wanasema.